Bwana Yesu asifiwe. Nipende kuwakaribisha katika mfululizo wa masomo yetu ambayo tutakuwa tukiangazia siku baada ya siku yenye ujumbe unaosema tumaini katika wakati mgumu. Tumaini katika wakati mgumu. Tutakuwa pamoja nasi tukiangazia masomo kadha wa kadha ambao kwa uongozi wake Mungu tutakuwa tukijifunza ili kutuletea tumaini katika nyakati hizi ngumu na katika mapambano katika dunia hii yetu ya leo ambayo tunaishi. Ninayezungumza nanyi ni mchungaji Dickson Mshana, na nikualike katika somo letu la leo lenye kichwa kinachosema Je, Mungu anajali? Je, Mungu anajali? Kabla hatujaendelea, nikualike tuende pamoja katika maombi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu unaishi mbinguni, asante kwa ulinzi wako, asante kwa neema yako, asante kwa kuwa pamoja nasi tunapokwenda kuangazia somo hili. Tunakualika Mungu uwe pamoja nasi, pamoja na mtazamaji anayekwenda kutazama pamoja. Tupatie uelewa, uongozi wako uwe pamoja nasi, ni katika jina lako Yesu Kristo, amen. Nikukaribishe katika somo la leo. Kama nilivyotangulia kusema awali, je, Mungu anajali? Je, Mungu anajali? Tunapoishi katika maisha yetu katika nyakati hizi ambazo zimegubikwa na mambo mengi na dunia imegubikwa na mambo mengi, changamoto zikiwa nyingi zikituletea taabu katika dunia hii, na wakati fulani tunapohisi kwamba mambo yanavyozidi kuwa magumu ni kana kwamba Mungu hasikii wala Mungu hajali. Na mara nyingine tunaweza tukajiuliza swali, matatizo mengi yanapotokea katika ulimwengu huu, yanapotokea katika dunia hii, hivi kweli Mungu yupo na Mungu anajali na Mungu anasikia? Tunapoangalia na tunaposikia kwenye vyombo vya habari matatizo yanapotokea mengi, changamoto zinapokuwa nyingi na mtu fulani anakumbikwa na mambo mengi, tunajiuliza kwamba hivi huyu Mungu ambaye tunamwabudu, huyu Mungu ambaye tunasikia habari zake wakati wa changamoto na wakati wa taabu nyingi, je, yeye huwa anakuwa wapi? Yeye huwa Mungu huwa sehemu gani pale mtu anapokumbana na changamoto na shida nyingi? Haya ni maswali ya watu wengi. Kuna waandishi watunzi wa nyimbo anaitwa Frank E. Greif mwaka 1869 aliandika wimbo mmoja uliokuwa na kichwa kinachosema Je, Yesu anajali? Na katika wimbo huu huyu Frank E. Greif alipitia katika changamoto nyingi, na katika ule wimbo anaandika anasema, wakati mtu anapokumbana na vitu vingi, wakati mtu anapokumbana na shida nyingi, Mungu huwa anakuwa wapi? Je, anajali? Je, anasikia na kuona matatizo watu wanaopitia? Lakini napenda mtunzi huyu anaandika katika chorus yake anasema, nimegundua ya kwamba yuko Mungu ambaye anajali katika changamoto, katika shida, yeye yupo katika kututakia mema na Mungu anajali. Lakini pia yuko mwandishi mwingine anaitwa Joseph Lincoln Hall. Huyu ni mtunzi mashuhuri na wengi tunaweza tukamfahamu. Pia ameandika wimbo wake mmoja ambao unapatikana hata katika vitabu vyetu vya Kristo katika lugha ya Kiingereza, wimbo namba 181 una kichwa kinachosema Je, Yesu anajali? Katika wimbo wake beti moja anasema ya kwamba je, ninapoondokewa na mtu wangu wa karibu, ninapopata shida, ninapoondokewa na mtu wangu ambaye nilikuwa ninamtegemea, ninapopata changamoto za kiafya, ninapopata changamoto za kuporomoka kiuchumi, je, Mungu katika nyakati zote hizi anaziona ama anazitambua? Lakini napenda katika chorus yake anasema nimegundua ya kwamba Mungu anajali, na anasema kwamba ninalo tumaini ya kwamba Mungu wangu anajali. Kama nilivyotangulia kusema, je, Mungu anajali? Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza tunaona Mungu mwenye upendo anautengeneza ulimwengu huu katika hali nzuri na katika hali nzuri ya kupendeza. Na Mungu anaamua kuitengeneza dunia hii na kuiwekea vitu vizuri. Na tukiangalia hapo, akaumba nuru, Mungu akaumba na mimea, na Mungu akaweka kila kitu. Lakini ninachokipenda zaidi katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Anamuumba mwanadamu wa kwanza na anamweka katika ile bustani ya Eden. Na tunapokuja katika sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo, Mungu pia anaendelea na process nzima ya uumbaji. Anamfanyia Adamu mtu wa msaidizi wake ambaye anamuumba Hawa. Na tunapokuja katika sura ya tatu ya kitabu cha Mwanzo, ni sura ambayo inaleta huzuni inaleta huzuni katika maisha haya na unafunua huzuni katika kipindi hicho. Katika sura ya kwanza na sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo, Mungu alikuwa na mahusiano ya karibu na wanadamu hawa wa kwanza, na Mungu alikuwa akifanya ushirika wa karibu kuwatakia mema wazazi wetu hawa wa kwanza, lakini mambo yanabadilika. Yale mahusiano ya Mungu wakati anayafanya na yale mahusiano ya Mungu wakati anayafanya na wanadamu hawa wa kwanza na ule uhusiano wa uso kwa uso, ana kwa ana, akituma wajumbe wake malaika kwa ajili ya kuwatakia faraja na kuwapatia mema pale katika bustani ya Eden. Lakini katika Mwanzo sura ya 3, kama nilivyotangulia kusema, huzuni inaingia duniani, dhambi inavamia ulimwengu wetu wa kale ile, na fursa ile ambayo Mungu aliitoa ya upendeleo kwa wanadamu wa kwanza, ambaye Adam na Hawa, kuwasiliana na Mungu ana kwa ana unatoweka. Lakini bado Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo. Japo fursa hii imeharibiwa na dhambi, lakini Mungu aliamua kutafuta mbinu nyingine madhubuti kwa ajili ya kuwasiliana na mwanadamu. Kama ile fursa ya kwanza ya mwanadamu kuzungumza na Mungu ana kwa ana imevunjwa na dhambi, lakini Mungu aliamua kutafuta mbinu nyingine kwa ajili ya kuzungumza na huyu mwanadamu. Leo kupitia asili, kupitia ufunuo, kupitia vitu anavyotupatia, kupitia uwezo wa Roho wake Mtakatifu, Mungu anazungumza nasi. Lakini hii haitoshi tu, tunatakiwa tujiweke, tunatakiwa tutoe mioyo yetu kamili kwa ajili ya kuzungumza na Mungu. Na Mungu wetu ametutafutia mbinu sahihi ya kuweza kuzungumza naye. Sasa tunawasiliana naye kwa njia ipi? Tunawasiliana naye kwa njia ipi? Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6, Mtume Paulo anasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, na haja zenu zijulikane na Mungu. Leo iko mbinu moja ambayo tunaweza tukazungumza na Mungu ni kupitia maombi. Mtume Paulo anatuambia kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, na haja zenu zijulikane na Mungu. Iko njia hiyo ambayo tunaweza tukaitumia leo kuzungumza na Mungu. Lakini pia Petro naye hakuwa mbali. Katika Petro wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 7, Petro anasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili mkeshe katika sala. Anasema lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili mkeshe katika sala. Ni maombi pekee ambayo sisi leo wanadamu tuna uwezo wa kuzungumza na Mungu na Mungu akatusikia shida zetu. Kuna hali fulani kama Wakristo ni lazima tukubaliane kwamba Mungu atatusikia na kutujibu maombi yetu. Moja ya hili kwanza ni lazima tujisikie tu wahitaji wa ahadi ama tu wahitaji kwa Mungu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo kama wanadamu tunatakiwa tujisikie kwamba tu wahitaji kwake yeye, maana ametuahidi. Ziko ahadi nyingi katika Biblia ambazo leo tunakwenda kuziangazia ambazo Mungu ametuahidi. Kama tukiamua kutoa mioyo yetu kikamilifu na kujisikia tu wahitaji, Mungu wetu yuko tayari kwa ajili ya kutusikia. Lakini kuna nukuu hii moja katika kitabu cha Roho Nabii, anasema ni nini muhimu zaidi katika maisha haya kuliko sala? Maombi ni uhusiano wetu na Mungu, nguvu yetu na daraja letu mbinguni. Ellen White Review and Herald article book page number 36. Anasema ni nini muhimu zaidi katika maisha haya kuliko sala? Maombi ni uhusiano wetu na Mungu, nguvu yetu na daraja letu mbinguni. Naam, tulikuwa tunaangalia ni tunawasiliana naye. Maombi ni nini? Tunapozungumzia maombi, maombi ni nini? Step to Christ ukurasa wa 96 inasema maombi ni ufunguzi wa moyo kwa Mungu kama rafiki. Tunafahamu kuwa ni muhimu ili kumjulisha Mungu jinsi tulivyo. Maombi hayamleti Mungu chini yetu, bali yanatuleta sisi juu kwake. Hii ni nukuu kutoka katika kitabu cha Step to Christ ukurasa namba 96. Lakini pia katika nukuu nyingine nasema katika maombi ya imani kuna sayansi ya kiungu. Ni sayansi ambayo kila mtu atakayefanya maisha yake kufanikiwa lazima aelewe.
Mungu ametuahidi kama nilivyosema kwamba Biblia imejawa na ahadi nyingi, na Mungu tangu kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo kimejawa na ahadi nyingi. Kama wanadamu nasi tunapaswa kuzidai ahadi hizo. Naye Mungu anazungumza hili katika Isaya sura ya 44 na ule mstari wa 3, maandiko yanasema, kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu yao utakao wazaa. Mungu ametuahidi kwamba nitamimina maji juu yake aliye na kiu na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Ukiwa na matatizo yako, ukiwa na changamoto yako, Mungu ameahidi ya kwamba mahali unapojisikia kwamba uko ukame, mahali unaposikia kana kwamba uko upweke, mahali unapoona kwamba mambo na shida na changamoto zimezidi, hauna kimbilio, Mungu anasema katika nyakati hizo atamimina maji juu yako na kiu yako ya mahitaji yako Mungu akufanyie. Anasema kwamba nitakupatia maji na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Hii ni moja ya ahadi ambayo Mungu anatuahidia kwamba tukiwa na uhitaji, tukiwa na shida, naye anasema kwamba atatupatia maji. Lakini katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 na ule mstari wa 7, Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, nanyi tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hizi ni moja ya ahadi ambazo Biblia inatupatia kwamba tuombe naye atatupatia, tutafute naye atatuonyesha, nasi tubishe naye atatufungulia. Hii ni fursa ambayo Mungu anaitoa, anatuomba ombeni, kwamba tunapojiweka kamili na tunapomwomba yeye ametuahidi ya kwamba nitawapa, na tunapoutafuta anasema mtaona, na tunapobisha yeye amesema ya kwamba atatufungulia. Hii ni moja ya ahadi. Lakini katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 32, Mtume Paulo naye hakuwa mbali, anasema yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Yeye ambaye aliamua kumtoa mwana wake wa pekee, yeye ambaye aliamua kumtoa Yesu Kristo kwa ajili yetu sisi sote. Mtume Paulo anauliza swali, je, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Kama aliamua kumtoa Yesu Kristo kwa ajili yangu na yako, atakosaje kukirimia katika jambo lako? Atakosaje kujibu mahitaji yako unayomweleza? Atakosaje kuto kukusikia? Atakusikia na atakujali. Kama aliamua kutoa zawadi ya pekee ya mwana wake Yesu Kristo, yeye hataweza kunyamaza kimya kusikiliza, hataweza kunyamaza kimya, bali atakujibu maombi yako. Ni hilo ambalo analisema Mtume Paulo. Lakini katika ulimwengu wetu huu wa leo, kama nilivyosema katika mfululizo wa masomo ambayo tutakuwa nayo, tumaini katika wakati mgumu. Tunaishi katika ulimwengu ambao umegubikwa na vitu vingi. Tunaishi ulimwengu ambao una changamoto nyingi, na katika ulimwengu huu uliojawa na vitu vingi na changamoto nyingi, Mtume Paulo alikuwa anawaeleza watu wa Efeso na anazungumza hili. Njoo nami katika kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 12. Mtume Paulo anawaambia wana wa Efeso, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mtume Paulo anawaambia watu wa Efeso kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Alikuwa anazungumza na watu wa Efeso kwa kipindi hicho, lakini pia fungu hili pia linaweza likatuelezea katika kipindi chetu hiki cha leo. Ulimwengu tunaoishi nao, changamoto tunazozipitia, shida ambazo tunazozipitia, hatuwezi tukapambana kwa akili zetu, kisomo chetu, pesa zetu na sifa zetu katika dunia hii haziwezi kutosha kukabiliana na changamoto tunazokutana katika dunia hii. Damu na nyama anayozungumzia hapa Mtume Paulo kwamba sisi wenyewe wanadamu peke yetu hatutaweza kushindana na changamoto hizi. Dunia hii imejawa na falme na mamlaka juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya. Hatuwezi tukapingana, hatuwezi tukapigana na nguvu ya kishetani kwa nguvu zetu wenyewe. Ni lazima tupate usaidizi wa Mungu ili kuweza kukabiliana na changamoto na matatizo haya. Lakini napenda katika sura ya 18 mstari wa sura ya 18 katika kitabu hicho cha Efeso, anawaambia Mtume Paulo anawaambia kwa sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Silaha ambayo Mtume Paulo alikuwa anaizungumzia kwamba kwa sala zote na kwa maombi, tena mkisali kila wakati katika Roho. Kwa silaha pekee ambayo tunaweza tukashindana dhidi ya wakuu wa giza, silaha pekee ambayo tunaweza tukashindana juu ya majeshi ya mapepo wabaya, silaha ambazo tunaweza tukatumia ikatupatia faraja na tumaini ni sala na maombi, tena tukisali kila wakati katika Roho, lakini pia tukikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Imani katika maombi. Maombi yasiyo na imani hayana msaada katika maisha yetu, na imani ni nguzo pekee katika maombi yetu. Ninapenda stori moja katika kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 21. Kuna mtu wa Mungu anayeitwa Henoko. Tunaelewa habari za Henoko. Henoko katika kitabu cha Mwanzo sura ya 5 na ule mstari wa 21, Biblia inasema ya kwamba Henoko akaishi miaka 65 akamzaa Metusela. Mstari wa 22 inasema Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Metusela miaka 300 akazaa wana waume na wake. Siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Ninaposoma habari hii ya Henoko, Henoko alikuwa ni kizazi cha 7 kutoka kwa Adamu. Na ninaposoma habari za Henoko kwamba alienenda kwa imani, na katika muda wote huu Henoko, katika kipindi chote hiki cha miaka 365, Henoko alitembea kwa imani na maisha yake alikuwa ameyaelekeza kwa Mungu. Na kama Biblia inavyosema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 5 na ule mstari wa 24, Henoko akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Mtume Paulo naye anamshuhudia Henoko katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 5 na mstari wa 6, anasema kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Kama nilivyotangulia kusema awali kwamba imani ndiyo msingi mkuu katika maombi, ambayo ndiyo njia pekee ambayo tunaweza tukazungumza na Mungu. Katika kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 23 na mstari wa 24, Biblia inasema, amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo ayasemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnapokea, nayo yatakuwa yenu. Haya yalikuwa ni mazungumzo ya Yesu pamoja na mkutano uliokuwa unamfuata. Na baada ya kupita na kuweza kuulaani ule mti ukanyauka, Petro anamuuliza swali, Yesu anamwambia, tazama mti uliolaani umenyauka. Yesu anamjibu anamwambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala sione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo yasemayo yametukia, yatakuwa yake. Kikubwa kwamba katika maombi imani ni msingi. Tunapomwendea Mungu kwa imani, tunapozieleza shida zetu kwa imani, tunapomletea na tunapompelekea Mungu shida zetu kwa imani, tunaamini ya kwamba kile ambacho tunamwelezea yeye atatujibu, naye yuko tayari kwa ajili ya kutusikia na kujali maombi yetu. Lakini pia katika maombi ziko siri ambazo tunakwenda kuziangalia hapa. Siri ya kwanza ya kwamba sisi tunazungumza na Mungu kupitia maombi, lakini Mungu mrejesho wake anaurudisha, anazungumza nasi kupitia maandiko, yani Biblia. Kanuni hii, siri hii ya kwanza kwamba tunazungumza na Mungu kupitia maombi, lakini Mungu anazungumza nasi kupitia maandiko, yani Biblia. Kitabu Biblia Mungu ametupatia na majibu ya maombi yetu yapo kwa wingi katika Biblia. Na Biblia hii ni sehemu ambayo tunaweza tukapata faraja na tumaini, maana zipo habari nyingi za kuweza kututia matumaini, lakini pia Mungu anaweza akatujibu maombi yetu kupitia maandiko. Kwa hiyo mfululizo wa usomaji wa Biblia Na maombi ndiyo kanuni pekee na siri ambayo tunaweza tukapata kupitia kile ambacho Mungu ametuelekeza na kutuandikia katika Biblia. Tutazame mifano hii. Ezra 7 mstari wa 10. Ezra 7 mstari wa 10, Biblia inasema, kwa maana huyo Ezra alikuwa ameuelekeza moyo wake kuitafuta sheria ya Bwana. Ezra aliamua kuelekeza moyo wake kuitafuta sheria ya Bwana. Si kwamba sheria hii ilikuwa imefichwa ama sheria hii ilikuwa imewekwa mahali fulani. Aliamua kusoma ili kuweza kuijua sheria ya Bwana. Lakini pia yuko nabii mwingine Daniel. Daniel sura ya 9 mstari wa pili, Biblia inasema, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Japo Daniel alikuwa ni nabii, lakini aliamua kuvisoma vitabu, na kupitia kusoma vitabu ndipo Daniel aligundua miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia. Kama nabii Daniel aliamua kutumia muda wake na kusoma vitabu na akapata jibu la ombi alilokuwa anaomba. Pia hii inatupa ujasiri na tumaini ya kwamba Biblia hii imejawa na majibu ya maombi yetu. Kwa tunapoomba ni moja, lakini pia kusoma Biblia ni jambo la pili, ambayo ni mambo mawili pacha yasiyoweza kuachanishwa. Ndipo kwa kusoma vitabu tunapata siri na majibu ya maombi yetu. Tuangalie siri ya pili. Muda wako si muda wa Mungu, bali muda wa Mungu ni muda wako. Siri hii ya pili, muda wako si muda wa Mungu, bali muda wa Mungu ni muda wako. Kitu kikubwa ambacho kinaweza kikahatarisha imani yetu ni muda. Pale tunapoomba kwa muda mrefu bila majibu, tunaona kana kwamba Mungu amechelewa ama Mungu hasikii ama hajali kwa kile ambacho tunamwambia. Lakini Biblia inazungumza katika Isaya sura ya 55 na mstari wa 8 hadi wa 9. Biblia inasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Mungu anasema kwamba mawazo yetu sisi si mawazo yake, wala akili zetu sisi si akili zake. Kama jinsi mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika mawazo yake na akili zake zilivyo juu sana. Mahali kama sisi wanadamu tunafikia, tunaona kana kwamba Mungu amechelewa ama Mungu hasikii maombi yetu. Kamwe Mungu hachelewi, bali muda wake Mungu ni muda wetu sahihi. Tuangalie mifano hii michache katika Biblia. Ibrahim katika Mwanzo sura ya 12, Mungu anamtokea Ibrahim, anampa ahadi ya uzao wa mwana wa ahadi ambaye ni Isaka, ya kwamba katika kiuno chako na kupitia tumbo la Sara utapata mwana na wa kiume. Na katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12, wakati Ibrahim anapokea ahadi hii ya kwanza, Biblia inakili na kusema kwamba alikuwa na umri wa miaka 75. Na tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 13, ya 14 mpaka sura ya 21, tunaona katika sura ya 17 Ibrahimu akiwa amechoka kabisa na umri umekwisha kwenda, Mungu anamwambia Ibrahimu, nimekuja tena kukuthibitishia kwamba ahadi niliyokuahidia nitaikamilisha. Ibrahimu anamuuliza Mungu, mimi mzee wa miaka 99 leo ninaweza nikapata mwana? Na Ibrahimu, Mungu anamwambia kwamba katika kiuno chako na kupitia tumbo la Sara utapata mwana wa ahadi. Katika sura hiyo ya 17 kitabu cha Mwanzo, Ibrahimu anadondoka kifudifudi, anamcheka Mungu, lakini furaha inakuja katika sura ya 21. Biblia inasema ya kwamba Sara akamzalia Ibrahimu mwana wa kama jinsi Mungu alivyokuwa amemwahidi. Na katika kipindi hiki Ibrahimu akiwa na umri wa miaka 100. Kwa hiyo tukipiga tangu mwanzo wa ahadi miaka 75 mpaka anakuja kupata mtoto akiwa na miaka 100 ni takribani kama miaka 25. Kwa hiyo muda wa Mungu ni muda wetu. Hata kana kwamba maombi tunayoyaomba tunaona kana kwamba Mungu amechelewa, Mungu hachelewi, bali Mungu atajibu kulingana na mapenzi yake. Isaka mtoto wa Ibrahim naye anapitia uzoefu huu huu katika Mwanzo sura ya 25 mstari wa 20.
Isaka anapata mchumba, anapata mke Rebeka akiwa na umri wa miaka 40, lakini anakuja kupokea watoto mapacha Esau na Yakobo akiwa na umri wa miaka 60. Ukiangalia hapo ni tofauti ya miaka 20. Nini ninachomaanisha kutoa mifano hii miwili? Kwamba muda wetu sisi wanadamu si muda wa Mungu, bali muda wa Mungu ni muda wetu sisi. Mungu hachelewi maombi yetu tunayoomba, japo tunaweza tukaomba kwa muda mrefu tukaona kana kwamba Mungu hatujali, Mungu hatusikii, lakini nikwambie ya kwamba Mungu hachelewi na Mungu atatujibu sawasawa na mapenzi yake. Tuangalie nguvu ya maombi ya pamoja. Siri hii ya tatu, nguvu ya maombi ya pamoja. Kunayo nguvu katika maombi ya pamoja. Jamii ya Wakristo, jamii ya watu wanaomwamini Kristo, wanapokutana, wanapounganisha nia zao pamoja, kunayo nguvu katika maombi ya pamoja. Mathayo sura ya 18 na mstari wa 20, Biblia inasema, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Mungu ametuahidi ya kwamba tunapokutanika wawili, tunapokutanika watatu ama zaidi, kikundi, tunapokuwa pamoja kama familia, mme na mke na watoto, mnapokuwa pamoja, mnapoungana pamoja kwa nia moja, kunayo nguvu katika maombi, na Mungu anatuambia kwamba naye atakuwepo katikati yenu. Wakristo wa kwanza wa kanisa la awali, kwa umoja wao, walipounganisha pamoja, walipoungana pamoja, walipotoa shida zao, waliposameana, ndipo wakapokea nguvu kubwa na maombi yao yakafika. Na unaposoma katika Matendo sura ya 2 unaona kile ambacho Mungu aliwahidia na Roho Mtakatifu anashuka kama ndimi za moto, nao wanapata nguvu. Kwa hiyo kunayo nguvu ya maombi ya pamoja. Kwa hiyo nikupende kukushauri ya kwamba unapokutanika pamoja watu wawili ama watatu, unapounganisha nguvu pamoja, aidha ni katika familia yako, aidha ni katika mikutano ya maombi, ni kuambia kwamba ipo nguvu katika maombi tunapounganika pamoja. Kanisa la awali, kama nilivyosema tangu awali kwamba kanisa la awali, nguvu ya umoja ilileta ushindi na mafanikio makubwa. Leo tunapounganikana kwa pamoja, iko nguvu na Mungu atatujibu maombi yetu. Kama tulivyokuwa tunasema, Mungu anajali na Mungu anasikia maombi yetu. Haijalishi ni ya kwamba tumeomba kwa kiasi gani, haijalishi ya kwamba tumeomba kwa muda gani, lakini huyu Mungu ambaye ninamwamini, huyu Mungu ambaye kwa neno aliufanya ulimwengu huu, kwa kutamka ulimwengu huu ukafanyika, huyu Mungu amejawa na upendo, Mungu amejawa na huruma, naye kwa kupitia maombi yetu ametuahidi ya kwamba atatusikia na atatujibu. Yeremia anasema ya kwamba niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Ni wito huu Mungu anatuita tumuite, naye Mungu anajali na kusikia maombi yetu. Kwa tunapoleta maombi yetu kwake, tunapoleta changamoto zetu kwake, tunapomweleza, tunapoleta maombi yetu kuhusiana na mienendo yetu ya maisha, tunapoomba msaada wetu, Mungu yupo kutujali na kutusikia maombi yetu. Katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 7, ninapomalizia, Biblia inasema, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Tarudia, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7, Petro anaandika maneno haya, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mungu anajishughulisha sana na mambo yetu. Mungu anatutazama jinsi tunavyohangaika. Mungu anatutakia mema. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 29 na ule mstari wa 11, Biblia inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mungu siku zote anatuwazia amani. Mungu siku zote anatuwazia mema. Hujishughulisha sana kwa mambo yetu. Kwa hiyo nipende kukutia moyo kwamba mwendee Mungu kupitia maombi. Kwa imani ninaamini ya kwamba hilo utakalomweleza yeye atakujibu. Hata kama atakuwa amechelewa, lakini majibu yake ni hakika, naye atakujibu maombi yako. Mungu akubariki sana ulipofuatilia tafakari hii fupi, na Mungu azidi kukubariki na nizidi kukutia moyo Mkristo mwenzangu. Tuzidi kumwomba Mungu, na kwa imani tunaamini ya kwamba Mungu wetu anatujali na Mungu wetu anatusikia, naye atatujibu sawasawa na mapenzi yake, katika jina lake Yesu Kristo, amen. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu unaishi juu mbinguni, Asante kwa kutupatia masaa haya kujifunza maandiko yako katika Biblia uliotupatia. Asante kwa somo hili zuri la kwamba wewe Mungu unatujali na Mungu unatusikia. Jina lako lihimidiwe na kutukuzwa milele zote. Endelea kutubariki, endelea kutuongoza pamoja na mtazamaji. Endelea kumbariki katika changamoto zake zote, anapokuletea shida zake, zikiwa za kifamilia, zikiwa ni shida za katika uchumi, zikiwa ni shida mbalimbali ambazo Mungu atakuletea. Mungu tunakuomba uunganishe maombi yake na ukamjibu sasa na mapenzi yako. Endelea kutubariki, endelea kutupatia nguvu, ni katika jina lako Yesu Kristo. Amen.